Kwa kifupi kabisa, maana tunaambiwa neno la Mungu huja kwa kusikia, na kusikia kwa neno la Kristo, huja kwa neno la Kristo. Basi naomba tushare neno hili fupi kutoka katika kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, mlango ule wa 20, mlango ule wa 20. Nitasoma mistari mitano ya mwanzo. Wafalme wa Pili mlango ule wa 20, taanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza Nayo. Haujalishi majaribu ulio nayo, bado Mungu anaweza kukuokoa. Sema amina. Bado Mungu anaweza kukuokoa. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Tikise jirani yako, mwambie upo. Mwambie upo. Mwambie sikiliza neno la Mungu. Mwambie hii ndio dakika ya mwisho ya kuchukua kila kitu chako. Bwana apewe sifa zangu. Bwana apewe sifa zangu. Nataka tusimame tuombe. Lakini nasema hivi, tutakwenda kumwomba Mungu. Mungu atupe majibu yote kwa ajili ya mwaka 2019. Mwaka huu ukawe ni mwaka wa kishindo kwako. Mwaka huu usiwe mwaka wa kawaida kawaida. Uone tofauti. Mungu yuko upande wako. Kwa hiyo tamani kupokea, na ndivyo itakavyokuwa kwa msaada wa Mungu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Haleluya. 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 Namkumbuka Elia sana. Elia naye alikuwa na changamoto tu. Changamoto za Elia zilikuwa tofauti na zako. Elia akasema, jamaa, mioyoni mwenu mtasita sita mpaka lini nyie? Mimi pamoja na kwamba ni nabii na nimebaki peke yangu, lakini nyinyi mko 450. Bado nasema Mungu wangu ni mkuu. Sasa ninawaita wote njooni hapa. Kila mtu achukue ng'ombe mmoja mmoja. Ichinjwe hapa, weke kuni.
Sema, yani tunakataa hiyo roho katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tumeambiwa tusiifuatishe namna ya dunia hii. Acha kuifuatisha namna ya dunia hii, haitakupeleka mbali. Kuna watu wengine wanasema wameokoka, lakini wana mambo ya siri sana, ya sirini sana, kiasi kwamba huwezi kumjua shida yake ni nini. Utaona ni mwenzako kama kawaida, lakini kumbe huku kuna vitu vinavyoendelea. Watu wa Mungu wanasema wameokoka, wanakwenda bado katika hali ya mitambiko, bado wanafuatana na mambo ya mizimu. Asubuhi ya leo Mungu anasema nitakuponya hata katika hili. Anasema hulituma neno kuwaponya na kuwatoa katika maangamizi yao, katika jina la Yesu. Shika kifua chako, sema Mungu wangu, sema Mungu wangu. Hebu sema kwa kumaanisha, sema kwa kumaanisha, sema Mungu wangu, ninajikabidhi sasa mikononi mwako, ninapoingia katika hali ya maombi, niondolee mwili huu, nataka kuingia katika roho, nataka kuingia katika roho, katika roho, mahali ambapo majibu yanakwenda kupatikana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Tutakwenda kwanza kwa shukrani. Shukrani zina maongezeko. Sema shukrani zina maongezeko. Sema shukrani zina maongezeko. Ukishukuru kwa kidole, sema ukishukuru kwa kidole, Mungu atakupa mkono. Mungu atakupa mkono ukijua kushukuru. Tunaambiwa tujue namna ya kushukuru na kuliimbia jina la Bwana. Zaburi ya 92, kumshukuru Mungu. Yawezekana umeshakaa kwenye makongamano, kwenye semina, kwenye maeneo mengi, hata kanisani, na umekuwa ukimshukuru Mungu, lakini leo ni siku ya kipekee hapa usharika wa Tabata kumshukuru Mungu. Ndio maana tuna madhabahu. Madhabahu inapokea. Tutakwenda kumshukuru Mungu. Tumwambie Mungu, Mungu tunakushukuru kwa matendo makubwa uliyoyafanya. Kuna matendo uliyoyafanya nyumbani kwangu, kuna matendo ambayo umewatendea watoto wangu, kwenye biashara zangu, kazini kwangu, taaluma za watoto, lakini hata hapa kanisani kuna mambo makubwa Mungu ameyafanya, mambo makubwa sana. Injili imehubiriwa hapa na watu wakampokea Yesu. Lazima tukamshukuru Mungu, lazima tukamwambie Mungu asante. Kuna watu wameondoka hapa, wametwaliwa, lakini kama usharika bado mnaendelea mahali hapa, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu. Lakini pia tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Tunapopata nafasi kama hizi, tunasema Mungu asante, tunasema Mungu asante. Haleluya. Tutamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu alikupitisha kwenye mambo magumu, lakini akakuhifadhi wewe mpaka leo. Twende tukamwambie Mungu tunakushukuru. Hebu naomba usimame tena, naomba usimame tena. Inua mikono yako miwili, nifuatishe maneno haya, nifuatishe maneno haya. Sema, Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, nakuja kwako sasa, unirehemu katika eneo nililokukosea, maana natamani kuingia katika roho, kuingia katika roho, nilete shukrani zangu, Leo